Okay.
Ukizungumzia radio au TV ambazo zinasumbua, hutoacha kusema Wasafi Media, hutoacha kuitaja.
Ndio.
Yes, ni ina miaka hii mitatu.
Tatu.
Kuondoka kwa mtu ni mapendekezo yake mwenyewe binafsi. Umenielewa eh?
Ndio.
Kuondoka kwa mtu ni mapendekezo yake binafsi, labda kuna sababu ambazo zimemfanya kuondoka.
Ndio.
Ni ndoa kwanza kuondoka kwa JONIJOO, tunaona ndio mtangazaji wa kwanza toka Wasafi Media imeanza kuondoka.
Ndio.
Hakuna mtangazaji yoyote aliyewahi kuondoka pale.
Ndio.
Yes, kwa JONIJOO ni wa kwanza.
Okay. Okay. So wewe tuje katika, wewe umezungumzia kwa upande wa Wasafi, lakini wewe unazungumziaje? Unaona picha gani?
Kwa mimi bwana, mtu kuondoka katika sehemu yake ya kutafuta riziki na kwenda sehemu nyingine, kwangu mimi naona kwa vigezo vyake yeye ambavyo kavichukulia kwake, naona labda itakuwa ni sawa. Kaona labda mfuko kaidiwa donge nono, ndio katika yote ni njia ya kutafuta riziki. Mi naona sawa, kwa sababu kaondoka yeye, kimeingia chuma cha pua kingine, kwa hiyo alafu kina ujuzi zaidi yake yeye, kwa hiyo jambo la heri.
Gani? Chuma gani?
Lili Omi,
Ah.
chuma cha pua Lili Omi.
Okay. Na kwa picha inavyoonyesha mnaonyesha kwa the way mko kifungo, na watu wengi wanazungumzia kwamba watu wa Wasafi wako kwenye kifungo, ndio maana jamaa akafunguliwa minyororo, mara hata wale wa bosi wake tunawatoa vijana kwenye minyororo wamefungwa nini, tunaweka kwenye uhuru, wamebanwa mawazo. Picha inaonyesha ni hawako free sana vijana wakiwa pale Wasafi.
Yote zile ni zinaitwa strategy wa Faransa wenyewe wanakuambia ni strategy ya mbwembwe mbwembwe za mitandaoni.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Kwa sababu ile yote ya yote Wasafi walishafanyaga, kama unakumbuka Wasafi Festival inaanza.
Ndio. Nakumbuka.
Kwa hiyo yale yote ni marudio.
Nazungumzia, sizungumzii kwenye kufanya zile clip, nazungumzia kwenye inaonyeshwa yani kwenye maslahi wa wafanyakazi wa Wasafi, na watu wengi wanazungumza, nimeona kwenye mitandao na naamini wewe pia umekutana nayo. Wewe ni mfanyakazi wa Wasafi, hatuzungumzi na bosi wa Wasafi, lakini tunazungumza na mmoja wa wafanyakazi wa Wasafi. Inaonyesha wanabanwa maslahi nini, na watu wanazungumza, yani imekuwa ni story sasa mjini. Yani nyie kama nyie na waathiri vipi, na wewe unazungumziaje?
Hawakijua wanachokizungumza, wanaongea ili mradi kuongea, kwa sababu sio wote wanapenda Wasafi.
Ndio.
Ukiniambia mimi niongelee upande wa pili, mimi nitaongelea upande wa pili kwa sababu mimi napenda Wasafi.
Ndio.
Na wewe hapo leo unapotoka Bongo 5,
Ndio.
unapotoka Bongo 5, yani ukisema tu unaondoka tu Bongo 5 kwa heri ama kwa shari, basi watu watachukua kwa picha nyingine, kwa taswira nyingine.
Ndio. Ndio.
Na imani kama ingekuwa ni maslahi, hakuna mtu asiyependa kitu kizuri.
Okay.
Lile jengo mpaka leo hiyo angebaki watu watatu au wawili. Umeelewa? Pale tungebaki mimi ningetangaza, Esma angechukuliwa naye atangaze, Mama Dangote naye angekuwa na kipindi cha kina mama angetangaza, wafanyakazi wote wangeondoka.
Okay.
Hakuna mtu anayependa jina, ni kujituma kwako.
No.
Umenielewa?
Okay.
Hususan ofisi zote, mimi na imani media zote tabia zinafanana
Ndio.
zote, ni akili yako kujiongeza.
Okay.
Hakuna eti kusema huyu analipwa hivi, maslahi gani? Mkataba wako uliosaini ndio vile unatakiwa ulipwe.
Okay.
Sasa ukisema maslahi unataka wafanye nini? Wakuchukulie begi la hela kumwagia kichwani kama unatambika? Au kila unapotoka kwako asubuhi wakujazie gari yako mafuta uende kazini.
Ah, Juma bwana. I see.
Kilichomuondoa tuseme JONIJOO sio maslahi, Alikuwa analipwa pesa zake, hakuna hata siku moja kusema hajalipwa.
Ndio.
Kilichomuondoa yeye kumuona Lil Ommy yuko pale, kwa sababu kipindi cha, sikiliza, kipindi cha Bar 10 nini amini Block 89.
Kwa hiyo Ndio.
Kipindi cha Block 89 kilipoteza mvuto, tuseme tu ukweli. Mashabiki hao ndio walikuwa wanaongea. Kilipoteza mvuto, yani ilikuwa hakina mvuto. Sasa mtu utaweka kipindi, utakaa uvumilie kipindi ambacho kilikuwa kimepoteza mvuto.
Okay.
Kwa hiyo lazima kama unataka kitu chako kizuri kiende, lazima uwe mbunifu.
Ndio.
Lil Ommy yuko pale, lazima kiwepo kipindi cha mchana. Furani na furani mtakuja, mtakuwa na Lil Ommy mchana, kuleta kunogesha kitu vizuri.
Okay.
Unasusa, unaondoka. Ina maana umemwogopa alikuwepo anayekuja.
Kwa maana hiyo yeye alitakiwa kufanya kazi na Lil Ommy kwenye kipindi kimoja.
Yeah, sure, sure.
Kwa yeye kwa maana hiyo sasa kuna mtu yeye labda alikuwa anataka kuwa juu zaidi ya mwenzake, ama
Exactly.
kwa sababu kaambiwa wewe chini ndio maana kaamua kuondoka.
Ehe, lakini hakuna sababu nyingine. Sababu ndio hiyo. Na sio peke yake.
Lakini
Yupo hata Calypso ataondoka very soon. Yaani sio kashaondoka na kasha sign mikataba. Labda tu kama ni exclusive basi mimi naitoa.
Nani anaitwa nani?
Calypso, si Calypso, si Calypso.
Ako kwa maana hiyo kile kipindi sasa hivi cha Block 89 hakipo tena.
Hakuna, uwezi, vipindi vinafanana. The Switch wamekuja na ubunifu wao wenyewe. Kwa hiyo huwezi kusema The Switch na Block 89 kiwa sehemu moja.
Ndio.
Sasa watu tutakuwa tunasikiliza nini? Si yale yale marudio tu.
Kwa maana inawezekana management ilifeli kwenye kuandaa content.
Na ndio maana walisema wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, kama kuna kitu kingine mnaweza kubuni, bunini. Simple.
Okay.
Yes.
Lakini bwana jamaa wamempandia